Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona nikupitishe kwenye peji ya huyo mdada ambaye anatumia jina la She is Crying Baby, ambaye amesimulia kwamba kwenye pati ya Jux Diamond Platnumz alimkiss tena mbele za watu hadharani kabisa, na akawa anasimulia pale jinsi ambavyo alifurahi na nini, kitu ambacho watu wameshangaa sana. Sasa nikaona si mbaya, wacha nikupitishe kwenye peji yake ya Instagram tuweze kumwona. Anaitwa She is Crying Baby au Haveland. Hapa hizo ndo picha na video zake.
Nikapewa jamani mia nane.
Hatari kweli kweli. Sasa hivi comment kama zote.
Jana.
Comment kama zote huyu hapo.
See, oh Lord of mercy.
Sikiliza tu ngoma za bwana wake huyo.
Bounce makes the man the prince go crazy.
Hatari kweli kweli.
I love what you do, baby, this shit so sexy.
Bwana wake mchepuko.
Amazing, put up for me, oh, you know.
Hatari kweli kweli. Watu wanasema kisi tu amekuja kutangaza. Vipi kama ange
Ndo mtabiri wa maisha yangu. Okay? Mimi nikidate na mwanaume, mimi nikidate the guy ndo mtabiri wa maisha yangu. Okay? Mimi nikiingia kwenye mahusiano na kuaga sina akili, natumia akili za boyfriend wangu, sina. Yaani naweza nikaona hapa ukuta na nikaenda mpaka naambia mama ni huku njia hii hapa. So if my boyfriend akiniambia kwamba Heaven, huyu rafiki yako nikimwangalia, huyu rafiki yako sio mzuri. Yaani anaonekana kwako atakurudisha nyuma. Usinirudishe nyuma, boyfriend wangu kanikataza.
Ndo unaona bwana huyu hapo
Kwanza shopping Dubai vacation.
anasikizaga tu nyimbo za Diamond.
Yeah, nothing no crime, kuchezeshe manova.
Ako hapo dada fulani hivi kama tulia, by the way.
Naona nidekeza dede mi.
Hatari sana.
Najua uwezo sina wa kupigana ni
Hatari sana. Hatari sana. Anasikiliza ni pempe pempe.
Party in the backyard. Shawty got
Hatari sana. Huyu hapo
ass fat enough. She
noma sana.
know it. Yeah, she know it. Yeah, she know it. Yeah, she know.
Noma sana. Haya bwana.
Ay,
Hatari sana.
ay,
Haya bwana.
I'm with you, my love, love.
Haya bwana.
If planet.
So ndo hivyo. Huyo ndo Haveland. Hatari sana.
Everybody knows my past.
Hatari sana.
Always made of glass.
Hatari sana.
You pay for the money and
Haya, huyo hapo.
In front of people versus me alone at home.
I'm cool. Ain't that clean? You know I break it down to hey, my looks 10 over 10. Ain't a pretty bitch with money.
Anaimba nyimbo za mke mwenzie au? So ndo hivyo. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli.
Basi, ushafanya reservation?
Reservation, yeah, but yeah, I just want to see your confirmation.
Oh, kwanza before ya yote mimi nipende kukushukuru kwa siku ya leo.
Hi. Oh,
By the way, nimeenjoy sana hizi surprise like that.
it's okay. I just want you to be okay. Are you okay?
I'm okay.
Are you sure?
Yeah, kabisa.
Kabisa. So, unaweza kuniambia I'm stressed, sijui nini na nini.
Ah, no. For now, I think I don't have any stress. Niko good kabisa. Kweli? Yeah. Ikram, pokelea.
It's just nitaongea naye baadaye. Plus sijamwambia kama anatoka kwa.
Atajisikia vibaya. Ungepokea.
Nitaongea naye baadaye.
Sure best.
Nitaongea naye.
Hatari kweli kweli.
Mbona
Sorry, nilitaka nikupigie by the way.
Sure kabisa nakupigia simu zangu nakata sure. Au ni kwamba rafiki yako na muhimu kuliko mimi, sina maana?
Babe, sijasema hivyo. Okay.
Sure.
Plus unajua situation anayopitia wewe sasa hivi.
Unajua leo ni siku gani?
Yes, I know.
Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Okay. Nimetambua sasa kuanzia leo nafasi yangu mimi iko wapi, kwa sababu mimi sina nafasi yote katika maisha yako.
Babe, tunaweza kuongea pembeni.
No, listen. Naomba niongee kwa sababu ungehitaji tuongee.
Naomba tuongee pembeni.
No.
Ikram, it's okay, it's okay, okay?
Oh, Ikram, no, come on, listen. Kama ungehitaji amani toka mwanzo, ungepokea simu zangu, kwa sababu kutaka amani ya wote kwa kutoka kwangu, wala kutaka kujua umuhimu wa
Ikram, shida iko wapi tuongee pembeni?
wala singepoteza muda wangu kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho.
Why unafaa kama unataka ucreate drama? Naomba tuongee pembeni. That's all.
I'm sorry. Naomba mkaenjoy tu moment yenu.
Ikram, huyu ni my friend tu na unajua plus
Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. So ya anaigiza pia sijui huyu hapo do nguo zake,
Initiate.
ndio maana Simba la Masimba alidata isee. Hatari sana, hatari sana. Haya bwana, haya bwana. So ndo hivyo, huyu hapo, huyu hapo hatari sana. Haya bwana.
Daddy like doubters, he like it when I get drunk. But that's top of the top, but I never.
Noma sana. Haya,
nitachokwambia usinichukulie vibaya, okay?
Okay.
My girlfriend.
No, mimi.
haya bwana.
Naongea na mama.
Hivyo mimi mambo yetu hayo nimeshachoka.
Yeah.
Sitaweza kuendelea nikwambie. Siwezi. Siwezi.
Sasa unachoka vipi wakati unajua kabisa huyu?
Huyo mama unaongea naye masaa ya binadamu, masaa ya majini. Muda wote unaongea na huyo mama. Sipati hata muda wa kuwa na wewe.
Sasa unatakaje? Sasa mimi nani nishachoka.
Sijui, achana na huyo mama. Yaani fika achana na huyo mama.
Sure.
Mwambie tu uko mama mtu mimi nilikuwa nakudanganya, yule pale alikuwa ni sio mdogo wangu, yule pale ni girlfriend wangu tunaishi naye. Kwa hiyo mimi naye tunaishia hapa, nampenda girlfriend wangu na siwezi kumwacha.
Okay, hamna shida. Naomba tu ile milioni 15 tuliyopatiwa ile kwa ajili ya biashara tuirudishe.
Milioni 15 sasa hapo inaingiliaje?
Bila kingine usisahau hizo nguo nilizokuletea juzi sijanunua mimi, kanunua yeye. Umeelewa? Kwa pesa yake mwenyewe. Hakikisha na ile frame ambayo tumeanza kulipia kwa ajili ya biashara yako pia.
Sasa hapo frame pia Ikram inaingilianaje?
Ile frame hizi
Wewe ulikuwa unatumika bure. Wewe ulikuwa unatumika bure muda wote, unaenda kwake unarudi asubuhi, sijui unaenda usiku unarudi sijui saa ngapi. Alikuwa anakutumia bure.
kwa tunarudisha turudishe.
Hatuwezi kurudisha Ikram, wewe unatumika bure. Wewe unaweza kubali milioni 15 irudi, ungekuwa ndio mimi hapa. Mimi ndo naenda kutumika.
Na ile
Wewe tu na wewe, semea wewe ulivyokuwa unatumika, wewe unaweza kuacha hiyo milioni.
milioni 12 yako ambayo nimwambia mtamwambia tu asitishe.
Sasa hapo unanitishia Ikram tu, unanitishia. Unanitishia.
Nampigia hapa tunaongea naye.
So ndo hivyo, niambie hapo kwenye comment section unamuonaje mwanadada huyo sukari ya Diamond Platnumz ambaye alimkisi. By the way, sio wapenzi, lakini ndo hivyo, dada kukisiwa tu akapagaa.